Shukuru kanisa la Catholic Bishops kwa kukuja openly because this government, we believe they say that ya kwamba hii kanisa ndio iliyoweka katika uongozi. The same church pia iko na authority to correct their mistakes ambazo wanafanya. Kwa hivyo it is quite surprising ama interesting kuona ya kwamba kama baba yako alikusomesha, ako pia na haki ya kukwambia, kukupatia mwelekeo kama unakosa. Lakini ni ya kushangaza kuona ya kwamba ati wanasema ati sasa Roho Mtakatifu aliwatoka, sasa ndio wanasema ya kwamba walikuwa hawana Roho Mtakatifu wakati walikuwa wanakashifu. It is very much unfair, na tunasema ya kwamba bishops, the church, hii uongozi wa hii Kenya umebaki katika Gen Z and the church, and the church must arise, and this is the time because the direction that this country is taking, ya kwamba the MPs ama viongozi, the legislatures, we are very insensitive, and which I want to say it's true, we are very insensitive, kwa sababu ya kwamba unaona aje, kulikuwa na ile maneno ya the new model funding. Wakati walikuja sisi wachache ambao tunasema, wakasema the majority of numbers waka win in the National Assembly and both the Senate, and wakapitisha ile the new model. Tulipiga nduru, wakakataa, tukasema let us give it time. Sahi now they are facing the challenges. The same when during the finance bill ya 2023 tukakataa, wakapitisha by force, ikaenda mpaka sasa wametumia ujanja, wakapitia backdoor ya judiciary.